Eh.
Alafu pipi yangu hiyo kaendelea mjomba kule dukani.
Nani kakununulia huyo?
Mjomba.
Usio unapenda kupokea pokea vya bure hivi vibaya.
Nisombamba kwa watu.
Eh, usiombeombe kabisa kwa watu. Usichukue vitu vya watu kabisa. Achana navyo kabisa.
Sio vizuri. Asante. Oyo oyo oyo. Pipi pipi hiyo.
Habari za wakati huu hapa. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Karibu sana ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo tumekuja mpaka Riverside, ni hapa hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Tumekuja kukutana na jamaa ambaye ana kipaji cha ajabu sana cha kubadilisha sauti. Ukiachia mbali sauti aliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu, lakini ana uwezo wa kuzungumza sauti kama mtoto. Kiasi kwamba nikwambie, kukiwa kuna ukuta umetenganishwa, yeye yuko upande wa pili na wewe uko upande huu mwingine. Akianza kuongea mkiwa mnajibishana, unaweza ukasema ni mtoto, na unaweza ukaongea maneno hata makubwa zaidi ya kumuonesha kwamba unaongea na mtoto. Lakini ikitokea mkikutana, unaweza ukasema shikamoo, ni mtu mzima, ana ndevu zake. Lakini ukisikiliza sauti bila kumuona, unaweza ukasema huyu jamaa ana ndevu, ni mtoto mdogo, na according na maongezi yenu unaweza ukasema anakuvunjia heshima. Tunaye hapa kwenye interview leo, tunataka tuyafahamu mengi kutoka kwake, kipaji hicho alichonacho kimetoka wapi, maisha yake halisi yakoje, watu wanamchukuliaje pale wanapoona anaongea sauti ya kitoto. Kaa karibu nasi, nina makameramani wawili leo, Cosmas Mulilie pamoja na Derek Katunzi. Wanahakikisha production nzima ya interview yangu na jamaa ambaye ana sauti ya kitoto, sauti ya ajabu. Tunatisha naye. Naam. Hujambo?
Sijambo, shikamoo mjomba.
Marhaba, unaitwa nani?
Mimi jina babangu kanipa jina naitwa Leward Mponda.
Leward Mponda. Bana, Leward una miaka mingapi? Kabisa kabisa ile.
Kabisa kabisa kama baba.
Kama baba.
Na mwaka 35.
35.
Ndio.
Umesema kabisa kabisa kama baba, yani it seems wewe umeoa na una mke, umeoa na una watoto.
Na watoto wawili, Baraka na Lackness.
Na mkeo anaitwa nani?
Mke wangu anaitwa Christina.
Umeoa mwaka gani wewe?
Mimi hapa vile nilienda kwa baba. Baba alisema mwanangu umekuwa mkubwa uoe. Ilikuwa 2013.
Okay. Labda Mponda, unaweza ukatuambia uwezo wako wewe wa kuongea sauti hii ambayo unaitumia hapa muda huu hapa, uliugundua katika hali gani? Ilikuwaje mpaka ukagundua kwamba bana, mimi ninaweza nikaongea sauti ya mtoto na mtu asijue kama mimi ni mtu mzima?
Sauti kama watoto. Jomba, si vile vile nilikuwa kule kwa bibi, alafu nachunga ng'ombe. Nikarudi kutoka kwenye ng'ombe, nikawakuta watoto wanakula pilau. Nikamwambia watoto, watoto, na mimi naomba kula pilau na nyie. Wengine wakakimbia, wengine wakabaki. Wakasema mjomba unaongeaje hivyo? Nikasema naongea hivyo hivyo ili tulete pilau. Basi tukala pilau na waliokimbia wakarudi. Tukalishambulia pilau tukamaliza huko. Tulipomaliza tukaondoka.
Na wakati unakula nao pilau wewe ulikuwa ni mtu mzima tayari?
Nilikula pilau kitotototo mpaka tukamaliza.
Lakini ulikuwa age yako ni mtu mzima tayari.
Ndio.
Lakini ulikula nao, kilichosababisha ubadilishe sauti ni uweze kula nao pilau.
Ndio.
Yaani pilau ndo ilifanya ugundue kipaji chako au nini?
Pilau nilikuwa najaribu kuongea kama wao. Alafu nikapatia. Wakasema wanja wana huko, wakawa wanaitana. Ndio jomba.
Na ni umekuwa ukiitumia sauti hii ya kuongea kama kitoto maeneo gani na maeneo gani?
Jomba, mimi hapa sana sana nikiwaona watoto wadogo nafurahi, naanza kuwaigilizia wanavyoongea. Ndio maana wanafurahi, wanaona kama alikuwa analia anacheka, mtoto mdogo. Ndio.
Na labda okay, tunajua wewe umesema una watoto na una mke. Uwaga wanakuchukuliaje pale inapotokea unaongea sauti ya kitoto au wanakuona unamchekesha mtoto?
Mke wangu anasema wewe hapo watoto usiongelee hivyo bana. Wewe baba usiongelee watoto hivyo. Mimi namwambia mke wangu niache mimi nifurahi na wanangu.
Kwa hiyo uwaga unaongeaga hivyo na watoto wako?
Ndio naongea hivyo na watoto, lakini kama namwambia enda shule namwambia kibaba baba.
Hebu mwambie mtoto aende shule kibaba baba nikusikie. Nataka nisikie sauti yako sasa.
Kibaba baba?
Sauti yako kabisa ile ya kwako yenyewe sasa.
Ya kwangu kama mbaba. Jomba, naona ogopa bwana.
Unaogopa nini tena?
Naona aibu. Jomba, niongee?
Ongea.
Utanunulia nini?
Pipi ingine.
Pipi kama hii?
Ingine tena.
Haya.
We Baraka, huu muda wa shule. Muda wa shule hakuna kulala. Amka chap chap. Muda wa shule huu, sawa? Sio asubuhi kushakucha unalala hapo. Mtoto wa kiume hakuna kulala sana. Wahi waoge uende shule, sawa? Alafu tabia ya kutoroka shule mimi sitaki, sawa?
Na labda watoto wako sasa uwaga wanakuchukuliaje?
Wanafurahi. Wanangu wanafurahi. Alafu kama mwanangu mdogo huyo hapo, huyo hapo unamwona huyo?
Naam.
Huyo. Si unaona anajificha huyo?
Naam.
Huyo hapo achungulia huyo. Anafurahi.
Anafurahi unapokuwa unaongea kitoto.
Ndio, nikiongea kibaba baba, anasema baba, ongea kama vile ulikuwa unaongea juzi.
Hivi, okay. Katika maisha yako au safari yako hii unaongea kitoto, unajua unafanya kazi, okay. Labda kitu gani ambacho kilikushtua? Yaani kuna mtu gani ambaye ulimuongelesha sauti akashtuka au tukio gani ambalo unalikumbuka hutolisahau?
Kama sitasahau. Vile siku moja nilikuwa naendelesha bajaji. Alafu wakapanda wadada watatu. Mimi nikaendesha bajaji. Nikafika mahali nikamwambia, dada, dada tunakuja kushoto kulia. Wakasema jamani humu kuna pepo. Nikamwambia hakuna pepo. Mmoja akasema toka katika jina la Yesu. Mimi nikasema sitoki. Wakasema jamani kuna pepo humu. Wakawa wanaogopa. Mimi nikasema hakuna pepo. Mmoja akasema jamani tusali. Alafu ilikuwa usiku. Wakaanza baba katika jina la Yesu toka pepo. Wakasema wadereva simama. Mimi nikamwambia sisimami ng'o, nakimbiza. Wakasimama. Mmoja akataka kuruka akatoa mguu. Alipotoa mguu mimi nikasimama. Nikaona oho, akivunjika mguu hapa polisi.
Na baada ya hilo tukio lilikuwaje? Nini kilitokea baadaye?
Baadaye nilivyosimama wakashuka wote wakakimbia. Mimi nikakosa hela. Alafu baadaye nikabadilisha sauti.
Nyie kina dada naomba mrudi bwana, naomba mrudi. Ni mimi nilikuwa naongea hivyo.
Wakakimbia nduki. Mimi nikakosa hela, sitasahau mjomba.
Waliongeza mbio.
Ndio wakakimbia.
Na hilo ndio tukio ambalo wewe hutoka ulisahau katika kazi.
Sitasahau jomba, nilikosa hela ilikuwa 15,000. Nilikosa.
Okay, umeniambia unafanya hii kwenye kazi yako ya bajaji. Kwenye kazi yako ya bajaji huwa unatumia sauti hii kama kuentertain watu.
Ndio.
Na umenihadithia hichi kisa. Labda kwa namna moja ama nyingine ushaikutana na mtu ambaye akaona kama hii ni talent anaweza akaichukulia mkaifanyia kazi, mkaitumia labda kwenye kuigiza au kwenye nini, kama watu wanaandaa shows za watoto wakakupeleka pale kwa ajili ya kuentertain. Kuna mtu aishaikutana naye katika kazi yako ya bajaji akafikiria katika mwanya huo?
Ndio jomba.
Na ni hadithi ilikuwaje?
Vile juzi nilimbeba kule Sinza nikamkuta dada mmoja anaitwa Manka TZ1. Anaimba nyimbo za Injili. Alikuwa anaenda kule TBC FM. Nikampandisha, alafu kule njiani akawa ananunua askrimu. Mimi nikamlilia askrimu, nikamwambia dada, nataka askrimu kama hiyo. Akashangaa. Akasema wewe unaongea kama hivyo? Wewe mtoto wa jini? Akasema mimi mtoto nunua askrimu kama hiyo. Askrimu! Akaninunulia askrimu. Nikafurahi. Nikaondoka nayo mpaka TBC FM. Akasema wewe hapo ingia ndani huko. Basi yule mzee wa Mikito akaniona. Akaniita. Tukaingia ndani, alafu wakanipiga picha kama hiyo hapo kamera.
Wakafurahi. Wakasema hapo baadaye tutakupeleka kule ukaigilizia kama mtoto ukapate miela.
Na mpaka sasa hivi talent yako ishakuingizia kitu chochote?
Bado.
Kabisa yani.
Bado kabisa. Sasa hivi naendelesha bajaji tu basi. Ndio.
Na kwenye kazi yako ya bajaji labda unaingiza shilingi ngapi per day? Kwa siku.
Kwa siku? Jomba, kwa siku kama mvua inanyesha kama hivi, kuna mawingu. Sisi tunaita leo nale nale. Ukisikia leo nale nale, na maana leo kuna wateja wengi. Napata mpaka 50,000. Ndio 50,000, 40,000. Narudi nazo nyumbani. Nampa mamangu anaficha.
Na ikiwa hamna mvua?
Kama hakuna mvua, jua kali, ukisikia anasema, "Oh, wanangu leo pagumu leo." Napata 20,000 au 15,000. La basi tu basi.
Na nje ya bajaji labda una shughuli nyingine ambayo unajishughulisha nayo ambayo inakuingizia kipato?
Hakuna.
Hamna kabisa.
Ndio bajaji tu basi. Jomba, doli doli.
Naona una enjoy.
Sukupi huko.
Na mimi sitaki.
Meshiba. Hapa watoto. Jomba, unaona ulimi umebadilika unaona?
Umekuwa mwekundu.
Umekuwa mwekundu kama pipi au ubuyu.
Mbali na talent yako hii ya kubadilisha sauti yako ya utu uzima kwenda kwenye sauti ya utoto, unahisi una kipaji gani kingine?
Jomba, mimi hapa nahisi wakinipa nafasi natamani kuigiza. Kuigiza kama mbabu.
Unaweza kutumia sauti ya kibabu?
Ya kibabu babu. Jomba, saizi siwezi vizuri mpaka nikienda kule kwa bibi nikimsikia babu namuingilizia.
Nje ya kuigiza sauti ya kitoto, ipi tena ambayo unaweza ukaitumia? Nje ya sauti yako, nje ya watoto, ipi ambayo unaweza ukaitumia?
Jomba, saizi kama watoto basi na wakubwa kama baba yangu yule pale. Nyingine natamani ya mbabu lakini bado.
Bado. Sasa mtu akikupa nafasi ya kuigiza katika nyanja ipi, katika way ipi ya wewe kuigiza ambayo unawishi upite nayo?
Ya watoto.
Kwamba kuigiza ya watoto.
Ndio.
Kwa hiyo sana sana kwenye comedy huko.
Jomba, si nawafundisha watoto.
Unawafundisha watoto nini, kucheza?
Nafundisha watoto tabia nzuri. Nafundisha watoto kusoma vizuri. Alafu wasiwe na tabia mbaya watoto. Nikiwafundisha kwa sauti watafurahi.
Hivi watu hawajawahi kuona wa ajabu according na hichi ambacho unakifanya? Yaani wakakushangaa.
Wanashangaa jomba, si ndio hivyo jomba, nakwambia wengine walikimbia kwenye bajaji.
Kimbia mapepo.
Waliruka. Wakasema toka pepo. Mimi nikasema sitoki, sitoki ng'o. Wakakimbia.
Umetuambia wewe ni dereva bajaji. Labda kwa mtu akitaka sasa kukupata, labda anataka kufanya kazi na wewe, anakukuta wapi, lakini pia mawasiliano yako?
Bwana, mimi naendesha bajaji. Maskani yangu ni Buguruni Sheli. Pale tunapiga kidaladala kwa Mnyamani pale Sekuru kwenda Vingunguti machinjioni kule. Kuna machinjio mpya inayojengwa ya kisasa ile. Ndio tunakupakia ile kupeleka kule na kurudi. Pale nauli yetu ni jero jero tu. Napatikana pale Buguruni bwana.
Na mawasiliano yako?
Mawasiliano yangu bwana, namba yangu ya simu ni Vodacom ya 0766218030. Ndio namba yangu ya simu kaka.
Sasa Mponda, asante sana.
Bwana, nashukuru sana kaka.
Imekuwa ni good time kabisa ya kukaa ndani ya dakika takriban 10 kama sio 11, 12 na Mponda, kama nilivyokuambia, jamaa akiwa upande wa pili wa ukuta na ukawa upande huu hapa. Mkiwa mnabishana, unaweza ukahisi unabishana na mtoto, kumbe unabishana na baba wa watoto wawili. Kama ulivyosikia story yake, yeye ni ameoa na ana watoto wawili. Na hili ambalo analifanya mpaka sasa lijamsaidia. So kwa wale ambao mnadili na masuala ya talent, unaweza kaangalia jinsi gani ya kumshirikisha Mponda kwenye ile kazi ambayo unakuwa unaifanya. Kama ulivyoweza kusikia, namba ya simu ameitaja, sehemu ambayo anapatikana. Mimi naitwa Pasco Mwakioma.
Direkta wangu leo ni Katunzi pamoja na Cosmas Mulilie. Tupate kupitia YouTube channel ya Millard Ayo. Hakikisha una subscribe na kugusa kengele na kuwa inakuletea notification kila story mpya inapokuwa inaingia ndani ya channel ya YouTube ya Millard Ayo. Instagram, Twitter pamoja na Facebook tunatumia Millard Ayo. Pakua application yetu iliyoboreshwa zaidi, ingia Google Play Store, andika Millard Ayo, ipakue, inakuwa inakuletea notification kutoka ndani ya millardayo.com.